Msimu huu tamasha limerejea tena hapa Makunduchi kwa maana ya mechi nyingine tena, na safari hii tunataka kuona tunapata ushindi katika mchezo huo. Ni imani yangu viongozi mmefanya kazi kubwa. Msimu uliopita tuliambulia sare ya bao 1-1, tukaenda kwenye penati penati, tukapigiana penati mpaka usiku wa manane na hakupatikana mshindi. Safari hii tunataka kupata ushindi katika dakika 90 tu, yaani shughuli isifike mbali sana, ubaya ubwela ukamilike ndani ya dakika 90. Na timu nzuri tunayo, naamini mmefanya usajili mzuri viongozi mmechukua vijana wa maana wa kuja kuitumikia Simba Sports Club, na imani yangu ni kwamba katika timu yetu tumeiboresha kutoka pale ilipokuwa msimu uliopita kuwa na timu bora zaidi. Unaweza ukaitazama kwa jicho la kawaida kwamba ni mechi tu ya mashabiki, lakini sisi tunaichukulia hii kama ni mechi ya kuitangaza taasisi, mechi ya kulinda hadhi ya taasisi, na ndio maana Simba makao makuu tumetoa jezi 100 kuleta hapa Makunduchi ili watu wavae jezi. Unapovaa jezi ya Simba, tena jezi mpya ya Simba, maana yake unapaswa kufanya yale ambayo Simba wanayatamani kwa maana ya mambo mazuri. Kwa hiyo sio mechi ya kawaida kawaida. Tumekuja hapa full kalikiti kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unatembea Makunduchi. Na la mwisho, baada ya kujenga tawi hili binafsi ninawaahidi kuwaletea TV ya nchi 70 pamoja na kingamuzi cha Azam TV. Mfunge hapo mechi za ligi kuu, wakati mnamuona mnyama anafanya balaa lake, mnakuwa mnaangalia hapa kwenye tawi lenu la Tuwe Mfano, na naamini mtafurahia. Lakini mkipata nafasi ya kuja Dar es Salaam, hasa katika mechi kubwa za kimataifa, basi Tuwe Mfano, mjikusanye wanasimba wote hapa, tukutane Dar es Salaam.